Fuse Technology 101. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena katujalia afya, tunakutana tena alhamdulillah. Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Tech updates, mambo ni mengi lakini tutayafanya yawe ni machache na mepesi. TV, kwa muda mrefu sana nimekuwa napokea request za kuongelea TV, na leo tutaongelea aina za TV, ila kwa sasa hivi naomba nitoe dondoo kwamba TV za inchi 32 kuanzia mwakani nategemewa zitapanda bei. Na sababu ya kupanda bei ni kwamba production kubwa tushai kuongelea duniani inafanyikia China. Kutokana na inflation duniani, inflation siku yote mkikutana kwenye vyombo vya habari ukasikia inflation, maana yake ni mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei umepelekea wanaozalisha TV za inchi 32 kupanda bei. Na hususan kwa nini inchi 32? Inasemekana kwamba inchi 32 ndo size pendwa, yani it's the sweet spot. Inatumika kutokana na size yake, inatumika sana vyumbani na baadhi ya sehemu. Let's say ukiingia katika show wanaweka TV hata humu ndani ukitaka kuweka size kubwa itachukua eneo, ukiweka chini ya 32 inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo inchi 32 is the sweet spot. So kama una mpango wa kununua TV na kushauri ununue mapema kabla ya mwaka kuisha. Inategemewa kwamba kufikia mwaka ujao inchi 32 zitapanda bei. Tumesema tutaongelea TV, nimekuwa napokea request nyingi sana sana za kufanyia review. Leo tutachambua aina ya teknolojia za TV. Fuse Tech Updates. Kama una information yoyote ya ziada ambayo ungependa kushare na sisi, tukutane kwenye comments, iwe ni Instagram au iwe ni YouTube, au una swali la ziada unaweza ukaingia DM. Ila DM niliomba na naendelea kusisitiza, ukija DM please go straight to the point. Let's skip the small talk. Tuache yale, oe ni aje bro, mambo vipi, inakuwaje? Mara nyingi wana skip. So go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye point. And I know kwamba wafuatiliaji wa Fuse wengi wapo wataalamu ambao ni software engineers, hardware engineers. Please share na sisi kwenye comments zaidi. Fuse Technology 101 hapa hapa SNS.